Democratic Change ADC kinatarajia kutangaza mgombea wa nafasi ya urais wa Tanzania kwenye mkutano mkuu utakaofanyika jijini Dar es Salaam hapo kesho. Wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho leo wamekutana kumteua mwakilishi huyo ambaye atapeperusha bendera ya ADC Oktoba mwaka huu. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
Wa bodi ya utendaji wakifanya taratibu za mkutano wa kupendekeza mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama chao. Lakini ni utaratibu gani utaotumika kumpata mgombea huyo?
Tumeanza na kikao cha kamati ya utendaji ambayo imekuwa ikikutana mara kadhaa kwa dharura, pamoja na ajenda kilizojipangia na zile walizoamua kuzipeleka kwenye mkutano mkuu wa taifa. Ni suala la kuwaletea Watanzania wagombea wa nafasi za udiwani, uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wananchi watupime, wawapime wagombea wetu, mwisho waamue kujitafutia viongozi wanaowataka.
Naye mgombea wa nafasi ya rais kwa upande wa Zanzibar kupitia ADC ametumia fursa hiyo kukosoa hatua Juma Duni Haji kuchukua nafasi ya kadi ya Chadema kuwa mgombea mwenza wa chama hicho.
2010 ilitangazwa sana kwamba mimi nahamia Chadema kwa mwenza wa Dr. Slaa, na CUF walinilani sana kwa kitendo hicho. Sikusema wala sikutenda, ila walisikia ruma tu wakanilani sana. Sasa nashangaa leo wale wale walionilani sana na wakaniita majina mbalimbali mengine hata siwezi kuyataja hapa, leo wamerudi kwa Chadema kwamba sasa wameisaliti CUF, wameiacha CUF. Nasema sio kitendo sahihi hata kidogo.
Wagombea wa nafasi ya urais kupitia ADC walikuwa na haya ya kusema.
Kilichonisukuma ni kutaka kuhakikisha kwamba kupitia ADC namrejesha Mtanzania na kumfikisha katika kilele cha mafanikio kama ambavyo Mwenyezi Mungu alimuumba na kumpa rasilimali kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anataka.
Wagombea wote ambao walipita karibuni, wote walitangaza, wale wa CCM mpaka hawa ambao wamepita na mpaka sasa wanavyoendelea, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kulitaja kundi la watu wenye ulemavu. Maana yake unapoliacha kundi hili, maana yake unaliondoa kwenye mipango yako ya kimaendeleo.
ADC ni mojawapo wa vyama vipya vilivyoanzishwa kutokana na mivutano ndani ya vyama vingine vikubwa vya siasa. Awali Hamadi Rashidi alikuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama cha CUF. Masudi Lihenye, Azam News, Dar es Salaam.